Nahitaji kuelezea ndoto ya sumu. Ikitokea umeota ndoto umeng'atwa na mdudu yoyote yule mwenye sumu, awe ni nyoka, awe ni buibui, awe ni nge, ila kwenye ndoto ukaona kabisa umeng'atwa, au ukaona tu umepewa chakula chenye sumu, naomba unisikilize sana, hii video itakusaidia. Usipuuze, kwa sababu madhara mengi sana hutokea kwa sababu ya watu kupuuza kile ambacho kingewasaidia. Ninayekupa maarifa haya ninaitwa Nabii wa Ndoto Pastor Philip Mbasha. Ukiwa na uhitaji wa kuwasiliana na mimi, namba ya simu hiyo hapo inaonekana chini kwenye screen, unaweza ukanipata, ni ya kwangu kabisa mimi mwenyewe. Nitakusaidia kwa msaada wa maombi, ushauri na ufasiliji wa ndoto. Pia kama wewe unajisikia kujiunga kwenye madhabahu ya maombi, pia tuna group ya maombi ya WhatsApp ambayo unaweza ukajiunga. Andika tu neno niunge kupitia WhatsApp, basi utaunganishwa moja kwa moja. Naomba nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukishare video hizi ili na wengine pia waweze kujifunza kile Mungu ambacho amekiweka kwenye kinywa changu. Unapoota sumu yoyote inaingia ndani ya mwili wako, unapokuwa umeng'atwa na nyoka au unaota tu umepewa chakula chenye sumu, ndoto hii huwa haileti matokeo pindi tu unapoamka, bali matokeo yake huwa yanatokea kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu ina mfumo kama vile sumu inavyoingia mwilini huwa haisambai kwa dakika moja na kuangamiza kwa dakika moja, inategemeana na nguvu ya sumu yenyewe. Hivyo basi, sumu inapoingia mwilini mwako, namba moja, huwa inaleta magonjwa ya kudumu, magonjwa sugu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 6 mstari wa 4, utaona pale Ayubu anatuelezea vile ile sumu ilivyoingia moyoni mwake na ikaanza kuangamiza mwili wake. Ayubu akaugua kwa muda mrefu sana. Ayubu akaota majipu yakautesa mwili wake, katesa maisha yake. Ni kwa sababu gani? Ayubu anatuelezea ugonjwa uliokuwa ukimtesa Ayubu ni kama vile sumu ambayo iliruhusiwa na Mungu ingie kwenye mwili wake. Kwa hiyo unapong'atwa na nyoka, ile sumu yake inaenda kutengeneza ugonjwa wa kudumu, sio ugonjwa wa kupona leo. Inaweza ikaleta kansa, inaweza ikaleta kisukari, inaweza ikaleta sickle cell na kadhalika. Namba mbili, husababisha mauti. Ile sumu hubeba roho ya mauti. Zote mauti mbili, kuna mauti ya rohoni na mauti ya mwilini. Kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 6. Mstari wa 6 inasema, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Hapa unaona watu walikuwa wanang'atwa na nyoka, ile sumu ikiingia ndani mwao, hawa watu wanapoteza maisha, wanapoteza uhai. Vile unaona nyoka akikung'ata mwilini kawaida, sio ndotoni, unapoteza maisha. Na kwenye ulimwengu wa roho pia, uking'atwa na nyoka itachukua muda kidogo, lakini utaanza kuona mwili wako unadhoofika na ina uwezekano wa kusababisha mauti kwako. Kama umewahi kung'atwa na mdudu yeyote yule, iwe ni nyoka, iwe ni nge, lakini ukahisi kabisa kwenye ile ile ndoto, ukaona kabisa sumu inatembea mwilini. Kuna wengine huwa sumu inapanda mpaka unahisi kabisa kufa kwenye ndoto. Kama kwenye ndoto umewahi kuhisi kiwango hicho, hicho kitu sio cha kupuuza, kwa sababu ndio ukubwa wa tatizo ambalo adui amekusudia kukutenda ubaya huo. Unapokutwa na hii hali, hususan ya kung'atwa na mdudu mwenye sumu, zingatia hayo mambo matatu, yatakusaidia sana kuweza kutoa hiyo sumu ndani ya mwili wako. Kitu cha kwanza, ukiamka kuomba, anza kutoa meno ya huyo mdudu aliyotumia kukung'ata. Meno kwenye ulimwengu wa roho ni nguvu ya hiyo sumu ili iendelee kukaa kwenye mwili wako na kutenda kazi. Ukiona nyoka kakung'ata kwenye ndoto, usianze tu kuomba. No. Maombi huwa yanaenda yana procedures zake. Chomoa kwanza hayo meno. Hapa nakuelekeza namna ya kuomba ili tatizo kulikomesha kabisa. Sio unaomba leo, kesho tena unarudi mguu unaanza kukusumbua au mahali ulipong'atwa panaanza kukusumbua. Hakikisha kabisa unaomba kwa kuyang'oa yale meno, na unapokuwa unaomba, funga macho yako, tengeneza image, unayatoa meno katika eneo ulilong'atwa. Namba mbili, kama sumu ilikuwa imeshaenea mwilini, yani mpaka unahisi kabisa roho ilitaka kutoka, pata nafasi ya kuombea ile sumu, itamkie hiyo sumu ishuke. Maana unaweza ukaombea kwenye kovu, kumbe sumu ilishasafiri imeenda mahala pengine pa juu zaidi. Kwa unaanza kuishusha kutoka huko ilikofika, irudi mpaka mahali ilipoingilia. Alafu kitu cha mwisho cha tatu, hakikisha unakumbuka kufuta alama au makovu ambayo alikung'ata yule mdudu.
Kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukaamka ukakuta mahali ulipong'atwa hamna alama, na wengine huwa wanaamka wanakuta kuna alama, lakini kama hamna alama ila kwenye ulimwengu wa roho uling'atwa, pale waga panabakia na kovu. Sasa hakikisha lile kovu hamna kitu kingine tulichopewa chenye uwezo wa kutoa makovu na majeraha zaidi ya damu ya Yesu. Kwa hiyo unatumia damu ya Yesu kusuuza lile eneo. Kuna kijana mmoja alikuwa ni mwizi sana na alishindikana kila mahali, wazazi wakamshindwa tabia. Bibi yake akaja akaniletea, akanisusia, akaniambia, mchungaji, kwa sababu ni mchungaji kijana, naomba nisaidie huyu mjukuu wangu, amenishinda kabisa, ameiba kila chochote anafanya anaiba, hata ndani anatuibia. Tumempeleka kwenye makanisa mbalimbali, anafika kanisani pia anaiba. Kwa hiyo tunaomba kama utaweza kukaa naye ukae naye tu, sisi tumemleta hapa. Nikampokea yule kijana. Wakati namuuliza Mungu, sasa Mungu, nimeshaambiwa kabisa kijana anaiba paka kanisani, na mimi hapa hajaniibie vispika vyangu vyenyewe viwili tu, kulikoni? Kwa hiyo nikawa nasemezana na Mungu hivyo, ni muda mrefu kidogo wakati naanza huduma. Mungu akaniambia muombee. Wakati ninaomba, katikati ya maombi nikaona kovu moja liko chini kabisa kwenye mguu. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia gusa kwenye hilo kovu. Nilipopeleka vidole vyangu nikagusa kwenye kovu, ndo pale mapepo yakaanza kupiga kelele, yakaanza kuongea. Umefahamu vipi kama si tulikuweko hapa muda mrefu, tumeenda kila mahali, hakuna mtu aliyewahi kutuona. Na sisi tuliingia kwa sababu yeye alitakiwa aje kuwa mganga, alisi kiti cha kiganga, lakini baba yake alikosea masharti yetu. Kwa hiyo sisi tukaona tumpatie adhabu mtoto. Nikamwombea, nikamtakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Baadaye alipozinduka nikamuuliza, akasema ni kweli mimi niliota ndoto nimeng'atwa na nyoka aina ya kobra kwenye mguu wangu hapo. Nikamuuliza, na hili kovu ndo alikung'ata huyo kobra? Akasema hili kovu sijuagi, lilitokeaga tu lenyewe, hata sikumbukage niliumia na nini. Lakini unaweza ukaona sasa ukaelewa. Yeye alipoamka ndotoni hakuona kovu, ila baadaye lilikuja kujitokeza tu lenyewe, na hajui aliumia wakati gani. Ila wakati wa maombi unaona Mungu anafunua vitu ambavyo vilijificha miaka ile. Sasa lazima unapoombea hivi vitu uwe na maarifa, na kama ukiwa uli experience ndoto yenye sumu na umeshaomba lakini hauna uhakika kama hiyo sumu imetoka mwilini mwako, basi unaweza ukatumia namba za simu hizo kunitafuta. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa kushare, asante kwa kulike na kucomment. Naitwa Pastor Philip Mbasha. Huduma yangu iko Dar es Salaam, maeneo ya Chanika. Kama ukifungiwa tayari miguu yako kuja kuabudu pamoja na sisi, tunakukaribisha. Ratiba zangu za ibada ni siku ya Ijumaa saa 10 jioni na siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 3 asubuhi. Mungu akubariki sana.